Mic. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi ushuhuda wangu ni nilikuwa naenda kazi, nikaenda kazi nikapatana na ajali barabarani, lakini Yesu aliniokoa na kitambaa. Nashukuru Mungu.
Yesu ukapata ajali lakini
Akaniokoa na kitambaa.
ulikuwa na kitambaa.
Eh, nashukuru Mungu.
Uko mzima.
Eh, niko mzima.
Piga Yesu makofi mazuri. Wewe uko na kitambaa yako?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni Mungu amenitendea makuu. Ni Mungu amenitendea makuu. Last Sunday but one, nilikuwa hapa. Babangu alikuwa mgonjwa, atembei. Nilipokuja nikaomba na Pastor Dorcas. Nilienda ushago hiyo siku. Kufika babangu amepona, anatembea na naendelea kumshukuru Mungu. Jambo la pili, nilikuwa nimeenda Saudia na pasipoti ya mtu, nikashikwa. Msemeji yangu alikuja akaomba na Pastor Dorcas. Nilifunguliwa. Sasa hii nilienda shule, nimeitwa huko kazi, naenda next Monday.
Ah, ngoja. Ulienda Saudia na passport ya mtu?
Nikashikwa.
Ukakamatwa?
Nikashikwa na huko hapa. Nilikuwa nimetoka kanisani nikafika hapa nikashikwa.
Ulikuwa umefika wapi?
Penye nilirudi,
Ulikuwa umefika wapi? Tumeongeza sauti sikie tupige. Okay.
nilifika Jeddah, sikushikwa, nikaenda hadi hapa ndio nikashikwa na hao wazee.
Jaden? Cha? Adia ngoja. Wewe songa hivi. Ati hapa ni kusema nini?
Hapa kuna place inaitwa hapa ukienda Saudia.
Ulipanda ndege.
Kutoka Nairobi sikushikwa, kufika Jeddah sikushikwa, kufika hapa nikiona nilikuwa na post, nilikamatwa na wazee, nilipelekwa room nyingine, kuna visu, nikaomba tu Mungu alinitoa vizuri.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Penye nilirudi nilienda Nyayo House, nilikuwa na passport yangu, nimeenda training, nimemaliza, nimepata client. Next Monday naenda Saudia, naendelea
Ongoja, ongoja. We? Sijai sikia hiyo. Pastor Dorcas, umeisikia hiyo? Alienda na passport ya mtu. Akapita migration ya Kenya. Akaenda China.
Jeddah, nikapita
Akapita hapa. Ukafika wapi?
kwa wadosi, vidole gumba zikakataa.
Kwa wadosi ndio wale.
Manze nilichukuliwa room, usiwahi tembea na kitu ya mtu.
Manze, ulichukuliwa rumu.
Hey, usuda, utadungwa kisu ama uchemshwe hapo. Kurudi hapa Nyayo.
Angoja, angoja.
Nililia, sikukula kitu for 3 days. Nilishikwa Friday, date 5, date 6, date 7, date 8 ndio nilienda Nyayo House.
Manze na visu.
Hey, hao wazee wa huko mtuombee.
Eh.
Wanaweza kukuteza hata hakuna maji. Wanakupeleka karumu kengine huko kwa ghorofa sijui na kuanga namba 313. Uko peke yako, ni wewe na Mungu.
Na visu.
Na wanakutishia. Then good years ama tukudunge. Niliwaambia tu niko na Mungu. Niliweka magoti nikasema tu it is only me and God. Nilitoka huko.
We?
Sasa nimeenda training, nimepata client huko na Monday napanda ndege. Mniombee.
Sikia. Ukiwa kwa madhabahu yenye nguvu, hata ukue kwa minyororo yatakutoa tu.
Atakutoa.
Sister yako alikuja hapa.
Mushikilie madhabahu ya Pastor Elias, Mungu hatakuinua. Mi Mungu amenitoa mbali. Niliona tu nimekufa hiyo siku. Nilisirai kuamka. Ndege ilikuja saa 6 ya usiku. Ndio nikakuja hadi hapo. Nikafungwa hapo siku 3. Ndio nikaenda Nyayo, nikafunguliwa nikaenda huko.
Ukafungwa tena airport.
Wanakufunganga airport ya Kenya si ya huko.
O ulifungwa, wewe ni mfungwa.
Unawekwa tu unanyang'anywa kila kitu.
Au kukuwa na kura hapo kwa airport ya Kenya?
Hapana. Si nilikuwa tu naomba hata ya Kenya, naomba tu Mungu haki nitoke tu nikiwa hai. Nitatolea Mungu husuda. Hii maisha yangu nimemwachilia Mungu.
Nani alikuja hapa kukuombea sasa?
Kamati yangu inaitwa Doris. Ako pale.
Kamati.
Shemeji yangu ako pale.
Kamati yangu wapi? Wewe kamati yangu wapi? Hey. Oh, ule ni wewe, ni ule. Na ule dada anakuanga muombaji sana.
So naomba mniombee.
Sikia.
Medical nimeambiwa tu saa hii hata simu yangu imechukuliwa. Kuna dawa naenda kutumia ndio niende Monday kupata ndege niende sasa kazi.
Mungu akubariki. Wana wa hii madhabahu, mtu akiwa na shida wa kwenu, wewe kuja kwa madhabahu.
Amen.
Amen. God bless you. We.
Amen.
Bwana asifiwe. Nilikuwa nimekosa kazi lakini Mungu alinifungua nikapata. Maswali ni hayo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Niko na furaha hata ninashindwa kuongea. Kuna siku hapa nilikuja nikafanyiwa deliverance na apostle. Kwa ajili nilikuwa namwambia eti ni kitu kinanishika kwa mioyo. Sasa niko vizuri. Kuna siku nilikuwa tu na 200 hapa, wengine wakitoa 2000 hapo kwa madhabahu. Nikasema hii ndio pesa niko nayo, nikaiweka hapa kwa madhabahu. Nikasema Mungu wangu nifungulie njia nipate pesa ili nami nikutumikie. Nilitoa tu, tukafanya mkutano tukamaliza. Vile nilitoka nikaanza kusema nitoke tu nitafute kazi. Nikatoka nikapata kibarua. Sasa hata nimetoa tithe ya Mungu vile nilipata hiyo ya siku mbili. Na tena kitu kingine, mpira amehubiri juu ya jiwe nini, jiwe juu ya Lazaro alikufa.
Sema hata kwa lugha yako tu haina shida.
Yes, igoro ya Lazaro mnakwete. Kitafsiri basi.
Uko sawa? Uko sawa?
Sasa wakati nilikuwa hapa chini, nilikuwa tu basi nikasikia ni kama kitu kinatoka kwangu, nimeachiliwa mikono yangu. Nikawa kutu, yani nilikuwa mzito lakini niliachiliwa. Nikawa huru sasa. Ni kama hiyo pastor alipewa maono ya kuhubiri hiyo jiwe. Kama wewe hujatolewa dada jiwe, wewe ni mgumu. Leo nimekaa furi hata sijui ningesema nini. Ninashukuru Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa napiga hesabu niende hospitali, kitu kikaniambia enda kwa pasta. Tumbo ilikuwa inaniuma hadi naona nakufa kabisa. Vile nilikuja pasta akaniombea, hii tumbo imepona hadi saa hii sijaenda hospitali.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi kule nyuma, wacha wivu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami naitwa Winnie. Mungu amenitendea. Nilikuwa mgonjwa siku ya Wednesday. Sikuwa najiweza kabisa, hata kushindwa, nikashindwa hata kupikia watoto. Nikapigia pastor simu akaniombea. Ni vile nilikuwa nimelala kwa kitanda, nikasweat mpaka sweta nilikuwa nimevaa nikasikia iko maji kabisa. Vile alimaliza kuomba hivi nikapata nguvu nikasimama, na hivyo ndio nilipona, sikuenda hospitali. Nashukuru Mungu sana.
Sifa zimrejelee Bwana Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sorry, sina sauti mzuri. Nami namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Hii ni mara yangu ya nne kwa hii madhabahu. Wakati nilipokuja hapa ilikuwa siku ya kesha. Ilikuwa nauma Mungu, nauma na Mungu. Nimetembea hospitali zote na sipati matibabu. Na nikakuja hapa. Pastor aliniuliza swali moja. Ukitembea na gari na hujui mahali gari inakuelekeza, unafaa ushuke ama unafaa uendelee na safari? Mimi nikamwambia inafaa nishuke. Kwa hiyo siku nilishuka ile gari nilikuwa nimepanda na nikaamua kutembea na hii gari. Nimeona muujiza wa uponyaji. Ya pili, nilielekeza msichana wangu hapa ako form 2. Alikuwa anavaa manguo vibaya. Longi alikuwa anavaa ingo ya ndani ilikuwa inaonekana. Na kuna swali alimuuliza mpaka inanikugusa moyo. Akamuuliza, uko na nyama choma na uko na ugali na nyama, inafaa umeze ama inafaa uteme moja umeze ile ingine? Msichana akamjibu, inafaa nimeze ama niteme ndio niendelee na kukula. Kuna kitu nafurahi na narudisha shukrani. Msichana kuanzia hiyo siku havai longi. Hiyo ni ushuhuda kwa mtoto wangu.
Wow, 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 wow.
Amen.
Napenda kusikia hivyo. Huyo msichana wangu amepona, na siku ya graduation nitaenda graduation yake.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Ongoja. Nyinyi hamtumangi watoto wenu hapa. Unajua watoto wenu si wabaya. Bwana apewe sifa. Si wabaya. Ninaandaa Conference ya youth hii December. Mimi nikisikia huyu msichana amebadilika, nashukuru Mungu. Karibu.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dennis Ondari. Nilikuwa nimekuja hapa, pastor akanieleza maneno ya kazi. Nilikuwa nataka hii recruitment ya KDF ama ya polisi. Ilikuwa na mikosi mingi sana, lakini miaka ilikuwa imesonga kidogo kwa umbali ya miaka 2. Kapata KDF haitawezekana. Kaniambia kama nataka hii ya polisi nichukue sacrifice number 5 nitoe kwa madhabahu. Nilitoa, na wale ambao wanaendelea kunishughulikia wananiambia hiyo bado ndio challenge iko, lakini vitu zote zimepita na recruitment ni kesho. Naomba pastor utume roho mahali hao watu wako wanisaidie leo jioni. Walikuwa wananiambia watanipea majibu cause kuna differences zili arise, alafu kesi ikaenda kotini. Sasa hawajajua vile alignment ziko za kwenda kwa uwanja. Sasa documents zangu ndio hizi nileta kwa madhabahu. Naomba hiyo maneno ya miaka wasiangalie, kufikia kesho jioni Mungu anisaidie nipate hiyo barua.
Kazi. Anafanya kazi.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi ushuhuda yangu natoa kwa ajili ya sister yangu ako Kilifi. Pastor, umekuwa ukiongea na huyo msichana anaitwa Masi, ni my sister, bwana Migori.
Ameolewa wapi? Oh, yes. Bwanake alikuwa kama wazimu.
Alikuwa kama wazimu. Kwanza aliparalyze tena akakuwa kama wazimu. Wakawa wanaleta waombaji aponi kabisa. Kwanza akiombewa ndo sasa alikuwa wazimu vizuri. Sasa hiyo siku vile nilikupea namba yake mkaongea, akawa na nafuu, akatoa sacrifice number 5. Na hiyo siku tu vile alitoa, it was on Sunday, alikaa tu Monday na Tuesday akajielewa, hata msichana alienda nyumbani. Saa hii bwanake amepona kabisa.
Aliyekuwa paralyzed, aliyekuwa wazimu amepona, na mimi sijamuona. Wanaojua madhabahu. Hata huyu dada mimi simjui kama ni dada yake.
Ni kweli umjui, nilimwacha kwa nyumba.
Na wewe bwana yako ako wapi? Ako kwa nyumba. Yes. Maneno ni mzuri. Tusonge hii side.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi ushuhuda yangu, nilikuja hapa siku ya Monday, mamangu alikuwa mgonjwa, kaambia pastor akaniombea, mamangu alipona. Alafu tena na mimi ikafika siku ya Thursday, niliamka asubuhi nikapata nimefura mkono, vidole nimefura, hata sitaweza kuvua hata nguo. Nilikuja hapa siku ya Friday, pastor aliniombea, hiyo mkono nimepona. Naona hata ninakunja hata vidole sikuwa nakunja. Jana nilifua nguo, ninamshukuru Mungu. Ushuhuda ingine, nilikuwa nauza maziwa. Hiyo maziwa yangu niliona kazi yangu imerudi chini sana, hata sikuwa namaliza 10 lita. Lakini saa hii naona Mungu amenijalia, naelekea ninauza mpaka 40. Nashukuru sana na Mungu anaendelea.
Yesu ni Bwana. Utauza mpaka mtungi lita 100.
Amen.
Hata kama hutaki kuongea sauti yako.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina. Atupe sauti chameni, sauti.
Nilikuja hapa nikitafuta mtoto na niko na mimba,
Asikia vizuri. Tuendelee. Si uko nayo, tuendelee.
lakini nimegonjeka na nikawa nitaipoteza.
Eti? Wacha kulia. Kwani kuna shida gani? Unaanza vizuri tena unaanza kulia. Kwani kiko aje? Sema kiko aje?
Kutoka Monday nimekuwa mgonjwa. Then jana nikaenda, nilikuwa nimeitiwa kazi, but kufika huko nikasikia tumbo ya chini imekata, ikakuwa hata siwezi simama, siwezi fanya kitu. Kurudi kwa nyumba nikapata na bleed. I hope I'm not losing it.
Ukapata una bleed. You are not losing it. Iko miezi ngapi?
Ndio naenda mwezi wa pili.
You are not losing it. Utasaa.
Amen.
Utasaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuja kushukuru Mungu, nilikuja hapa Monday 1 on 1 nikaombewa na pastor, nilikuwa na ulcers na hiyo siku ikapona mpaka wa
Ulcers imeisha kutoka hiyo siku. Na ilikuwa imekutesa for how long? Kwa muda gani? Si tumia mic.
muda mrefu.
Na imekauka. Sifa zimrejelee Mungu.
Amen.
Naomba msongeze huyu wa mtoto at least.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa huyu mtoto niko naye hapa. Mtoto tangu nilipomzaa ilikuwa ni kama nimeleta shida.
Na shida, mtoto anasumbua na analia usiku mzima. Vile nilimwangalia nikapata kuna kitu inafura, sikuwa naelewa ni nini. Kupeleka kwa daktari ndio akaniambia ni hernia. Hiyo kitu imesumbua mtoto, nimekimbia na mtoto kila mahali naenda nakimbia na mtoto. Wakati nikuja hapa, pastor akasema ule mwenye anataka kufanyiwa operation. Nilikuwa nimeenda Kenyatta, wakasema ni book ndio wafanyie mtoto operation, hiyo kitu ipotee. Mimi nikakuja hapa, pastor akasema kama kuna mwenye anataka kwenda operation akuje hapa itaisha. Nilikimbia na huyu mtoto hapa kwa madhabahu na pastor akaomba na mimi nikaamini imeisha. Kwa kweli hiyo kitu imeisha kabisa. Hata ninashukuru Mungu maana mtoto alikuwa analia, nimekaa naye kwa kitanda usiku. Mtoto alikuwa
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa mama, ni sawa, ni sawa. Saa zingine uelewi. Ni sawa. Wakati mtoto anakutesa uelewi. Lakini Yesu amemponya. Yesu amemponya. Unajua wakati mtoto anasumbua wazee wanalala. Mwenye anateseka ni nani? Wazee tuongee tu kweli. Mtoto akisumbua unaambia mama si unyamazishe mtoto. Ama unatoka hapo unaenda unalala kwa kiti. Mwenye anateseka ni nani? Nashukuru Baba yetu aliye mbinguni ameponya huyo mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nami nashukuru Mungu, last Sunday nilikuwa mgonjwa sana, hata sikukunywa dawa, lakini Mungu akaniponya.
Amen.
Last Friday nilikuwa naenda kazi huko Katani kusupervise mtihani wa KCSE. Hii ya form 4 inaendelea. Ilikuwa nipatane na ajali kubwa barabarani ya tukutuku, nilikuwa nimeingia ndani na Nissan. Sababu zilikuwa zigongane, watu huko nje wakapiga nduru, ndani walikuwa wanapiga nduru, lakini Jehova Mungu akanishindania. Kwa hivyo nimekuja hapa kushukuru. Jameni, Mungu yuko na Mungu anatupenda.
Apewe sifa na utukufu. Wana wa hii madhabahu, utakufa kifo kilichopangwa kwa njia yoyote. Mungu atakutetea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nimekuja hapa kushukuru Mungu kwa maana amenitendea mingi. Ushuhuda ya kwanza, natoa ushuhuda ya mzee wangu. Mzee wangu hakuwa anataka nikuje hii kanisa. Hata ile maji tunatumianga hakuwa anataka kuiona, hata kitambaa hakuwa anataka kuona. Lakini vile nilikuja kwa pasta nikaelezea pasta akamuombea. Hata nilimleta tu hapa, miguu ilikuwa inamsumbua, pasta alimuombea. Saa hii miguu imepona, hiyo maji ndio anatumia, hiyo kitambaa ndio anatumia. Sasa hataki kuachilia chini.
Hey. Hataki kuachilia chini.
Hataki, hata ukiosha na kuuliza hiyo kitambaa iko wapi.
Yes.
Maji akitoka akienda kazi lazima niulize hiyo maji iko wapi. Lazima atumie akienda kazi. Ushuhuda ingine nilileta brother yangu hapa, alikuwa anaumwa na kifua sana. Anaenda hospitali anaongezwa mpaka maji, lakini ugonjwa haionekani. Vile nilimleta kwa pasta, pasta alimuombea, sasa hii kifua iko sawa, amepona, anafanya kazi yake kila siku. Ushuhuda ingine ni ya mamangu. Mamangu alikuwa mgonjwa, hata hajiwezi. Kizunguzungu akisimama kidogo inamwangusha. Hakuna kazi alikuwa anafanya. Vile nilikuja kwa pasta nikaelezea pasta, pasta alimuombea. Vile alimuombea nikachukua hii damu ya Yesu nikamtumanishia, nikamwambia akunywe. Vile amekunywa sasa ananiambia ako sawa, asikii mahali popote. Sasa ako sawa, kizunguzungu imeisha. Namshukuru Mungu.
Jameni, Yesu yuko. Amini kazi zake. Gen Z.
Bwana Yesu asifiwe.
Mupe mic huyu anajua kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nilikuja hapa Tuesday nikakwambia shosho yangu amevunjika mguu. Alitupigia simu ameniambia amepona.
Sema hiyo tena.
Nilikuja hapa Tuesday nikaambia pastor aombe shosho yangu amevunjika mguu. Alitupigia simu akatuambia amepona.
Akapiga simu akasema, unajua mimi kenye ninapenda siku hizi nimepata mpaka watoto wanajua madhabahu. Hata ukiwakataza wanakujanga wananiambia, pastor, ombea mama yangu arudiane na baba yangu. Pastor, omba Baba yangu apate kazi na watoto wako na ushuhuda. Sasa wewe ukikataa itaenda kwa watoto, ukikataa. God bless you. Mwingine ameniambia.